Rais Samia Suluhu Hassan anaweza kuwa tayari kashatangulia mbele za haki, ila serikali yake ikazidi kukaa kimya. Kuna
Karibu tena mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Kila siku huwa nawapa na saba hii, ukiamka vizuri mshukuru Mungu, ukilala ambia Mungu ni asante. Alafu humu duniani tunaishi kuisha. Kila mtu ipo siku, ipo muda ambao utakuja kuondoka humu duniani. Sasa kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisagaa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan. Ni uvumi na minong'ono ambayo imekuwa ikienea sana, ingawaje hadi hivi sasa serikali ya kule Tanzania haijazungumzia swala hili ama kuthibitisha taarifa hizo samahani. Lakini kwa kiduchu tu ningependa kukuarifu mtazamaji wangu kwamba laana ni kitu ambacho ni real, yani laana inakuaga. Uliona machafuko yaliyofanyika pale nchini Tanzania kuhusiana na jinsi Suluhu na maafisa wengine kutoka ngazi ya juu serikalini walivyowaua watu wakawakandamiza, na machozi ya jamaa na marafiki hayakumwagika bure. Wengi walisema mengi na wengi waliyanena mengi. Sasa sitaki nizungumze mengi zaidi, lakini mtazamaji wangu, kabla nikuchezee kanda ya video ambayo kuna mhubiri mmoja kule nchini Kenya anayefahamika kama Tito Limo aliyetoa utabiri kwamba bendera basi ingezushwa nusu na kusema Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa ama angefariki, lakini hakutaja muda. Kile ambacho alisema ni kwamba Samia Suluhu Hassan ataweza kuiaga dunia wakati huu. Hebu tumsikize, lakini kabla ya hapo, ningependa sana upige subscription kwa channel hii, like and also share kama ni yako ya kwanza kupatana na kanda hii.
Mlimwapisha huyo mama kwa hila na ujanja, akakaa kwa hiyo kiti, lakini namuona mtu mwingine kwa hiyo kiti ambaye sio yeye. Stop killing people. Africa, stop killing people. Maana hata Mungu mwenyewe hajawahi kukuchagua kuwa rais. Ulikuwa unashikilia nafasi mliojitengenezea wenyewe. Watanzania wasifikiri Mungu amewasahau na amewaacha. Yale tumeyasema yatatokea mbele ya macho yenu. Watakuwa wanatamani kutuona kwa macho. Nimuone tu huyo mtumishi kwa macho. Lakini tutaenda. Tutaenda. Maana nitafanya mikutano kubwa sana Tanzania, katika nchi taifa ya Tanzania na Uganda. Ikishatokea watasema kuna mchawi mmoja kule Kenya alishazungumza zungumza haya. Kuna mchawi, kuna mtu mmoja kule mbaya sana alishazungumza zungumza haya. Imagine kufanya hiyo reset yote, resetting. Yaani umeset kitu alafu inakuja kukua reset all of a sudden. Nabii akisema I'm seeing, I saw fulani akishinda uchaguzi, tofautisha maneno mbili. I saw and the Lord said. Two different words. I saw.
Kwa hiyo viongozi kile ambacho huwa wanasahau ni kwamba madaraka huja, madaraka huisha. Power ends and the power belongs to the people. Kwa hiyo unapoongoza binadamu ama tunapoishi hapa duniani, unafaa kuwafanyia wenzio mazuri jinsi wewe basi ungetaka ufanyiwe. Na fahamu Suluhu si Mkristo, Suluhu ni Muislamu, na kila mtu huwa tunaheshimu dini ya kila mmoja, lakini kulingana, kwa sababu mimi ni Mkristo, tunaamini kupitia Biblia Mwenyezi Muumba anatarajia sisi tufanye mambo ambayo yeye yanamfurahisha. Yaani tusijihusishe na vitendo vya kibatili, Tusijihusishe na vitendo vya mauaji. Uchukulie mwenzako kama mwenzio. Sasa Mama Suluhu alikosea pale ambapo aliwaua watu akawazika katika makaburi ya pamoja. Na kumbuka ICC, International Criminal Court, ilikuwa inamsubiri kutokana na basi preliminary reports zilizotolewa na mahakama hiyo. Uliona mashirika yale ya kutetea haki za kibinadamu kutoka Madrid, Umoja wa Afrika Mashariki AU na EACC, basi yalikuja kwa pamoja na kasema kwamba vile vitendo vya ukatili vilivyofanyika pale nchini Tanzania, it was against humanity. Kulikuwa na extrajudicial killings, yani mauaji ya kiholela kwa raia ambao hawakuwa na hatia yoyote. Na iwapo taarifa hizi basi ni za kikweli, kwa sababu kuna mwanamke mmoja aliyetangaza pale TikTok kwamba Suluhu amelazwa hospitali moja. Unajua wakati hawa watu maarufu wanapougua, taarifa na serikali huwa ina keep a low profile, yani huwa inanyamazia swala hilo hata kama amekufa. Uliona jinsi wakati ule Pombe Magufuli alifariki, ni kama kwamba serikali ilichukua takriban siku 3 4, ndiposa ikatangaza kuhusiana na kifo cha Pombe Magufuli, mtangulizi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini siku zote huwa tunahimizwa tuwatakie viongozi wetu mazuri, tuwaombee na ndiposa nasi mazuri yatatufuata. Ingawaje alifanyia watu vibaya, acha tu Mungu adili naye, Mwenyezi Mungu apambane naye na ataweza kumjaji kulingana na vitendo vyake, mienendo na vile vile tabdila. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ni taarifa ambazo mimi mwenyewe naendelea kuzifuatilia kwa karibu sana, kwa kina, ili nijue nini cha sasa ambacho kinaendelea. Suluhu yupo wapi na inakuwaje wanasema yeye ni mgonjwa, anaugua ugonjwa upi? Kwa sababu hatujaambiwa na wale wasemaji wa serikali kule Tanzania kuhusiana na ugonjwa huu anaougua Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mtazamaji wangu, tutakuwa narejea papa hapa ili nikufahamishe kile ambacho kimejiri pindi tu zitakapotokea taarifa. Ndio manabii wamezungumza, prophets wamezungumza, both locally and internationally, yani nazungumzia Kenya, vile vile Tanzania. Wahubiri wamezungumza na wakamuonya Suluhu kwamba autubu ama yani atubu, samahani, aombe msamaha wa Tanzania, aombe msamaha wa ulimwengu mzima kuhusiana na maovu na mauaji aliyotekeleza mwaka jana ya kumwaga damu, ambapo takriban zaidi ya watu 3,000 waliripotiwa kupoteza maisha yao. Jumla ya idadi ama idadi kubwa ikiwa ni ile ya vijana ambao walikuwa mstari wa mbele kuongoza maandamano yaliyofanyika kule nchini Tanzania. Ndizo taarifa za hivi sasa. Langu jina ni Sylvester Kilwa. Unaweza atoa hisia zako au maoni yako hapo kwa comment section. Mbarikiwe.